Katika chuo cha watu wenye ulemavu wa kusikia cha Buguruni jijini Dar es Salaam, vijana wanajifunza taaluma mbalimbali ikiwemo ushonaji na ufumaji nguo au vitambaa. Wanaamini kwamba ni hatua itakayowaokoa kwenye utegemezi wa mambo madogo madogo sambamba na kusaidia jamii zao, kama anavyoeleza mwanafunzi Hamida Mkangira.
Napata pesa, nanunua mafuta, unanunua vitu muhimu, mahitaji mbalimbali, unanunua sabuni za kufulia. Pia unaweza ukamsaidia mama kununua vitu vidogo vidogo.
Kinyume na wengi wanavyowachukulia, jamii hii ya walemavu ina uwezo wa kujifunza na kutumia vifaa vingi kwa ustadi mkubwa. Gabriel Mhemela ni mwalimu wa somo la ujasiriamali kwenye chuo hiki.
Tena kuna baadhi wana uwezo zaidi ya wale ambao wanasikia, kwa sababu mfano hapa katika shule ya Buguruni Viziwi wanafundishwa elimu ya kushona nguo, kutengeneza mapochi ya culture, traditional culture, na wanaweza, tunaona wanafanya, ukiwaelekeza wanaweza kufanya vizuri sana vitu ambavyo wanafanya, vitu ambavyo hata wale ambao wanasikia wanashindwa kufanya.
Ushonaji wa nguo za vikoi umewavutia wengi na hii inaweza kuwa fursa muhimu kwao kujiajiri pamoja na kudumisha sanaa ya matumizi ya urembo wa asili. Joyce Kingodi ni mpenzi wa mavazi ya vikoi na hapa anaeleza.
La kikoi mimi nalipenda kwa hali yoyote ya joto, ya baridi, na vile vile linavutia kwa mtu yoyote yule. Na vile vile linaweza kuwa matangazo ya biashara kwa wageni na watu wote wanaokuja nchini kwetu. Na kwa hawa watoto wetu pia ni fursa mojawapo ya ajira, na wao pia kujitangaza kwamba wanaweza wakafanya kama walemavu.
Kukosekana ufahamu miongoni mwa wazazi na vifaa duni vya kuwafundisha watu wenye ulemavu huu ndio chanzo cha wengi kukosa haki yao ya kupata elimu.